Hi dears, karibuni tena katika YouTube channel yetu. My name is Tunu. Kwa wale wote ambao ni wageni, kwa wale wote ambao hamnifahamu, kwa wale wote ambao ndio mara ya kwanza wananiona hapa YouTube, so you are so welcome. And kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe and to our YouTube channel, thank you so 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 much. I do appreciate a lot. So as we are going to start our today's look, please subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu nitakapokuwa na upload new video, you'll be notified. Hello Tunu Designs, I'm upload new video, please go and watch it. And kwa wale wote ambao hamjanifollow katika Instagram account, my name is tunu_designs kama ambavyo inaonekana mkono wako wa kulia juu. Thank you so much and let us get started.
So how to make your eyeshadow pop? Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya eyeshadow yako ionekane, color zako ziwe visible kabisa, yani mtu akiangalia anajua yes, this is a green, it's a yellow, it's white, whatever. So kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kuwa nacho au among the things ambazo unatakiwa kuwa navyo ni vitu gani ambavyo you're supposed to have them ili eyeshadow yako iweze kupop. Kwanza kabisa inabidi uwe na base. Ni nini base au base inafanya kazi gani? Base ni sijui niseme vipi, lakini base ni kama concealer, lakini ni concealer ambayo iko maalum kabisa kwa ajili ya kufanya eyeshadow yako iweze kuonekana. So kitu ambacho huwa naweka kabla sijapaka eyeshadow yangu, it's a base. Hii ni base ambayo huwa naitumia mara nyingi, tuseme almost mara zote ambazo huwa napaka eyeshadow. Kwa hiyo doesn't matter kama ni eyeshadow za rangi, it's a colorful eyeshadow au ni shimmers eyeshadow, lakini ni base ambayo huwa naitumia kwa almost eyeshadow zote ambazo huwa nafanya. Kwa hiyo this base will help your eyeshadow to pop. Eyeshadow yako itakuwa inaonekana vizuri kabisa hata kama mtu atakuwa, yani sijui nisemeje, lakini kama unataka eyeshadow yako iweze kukaa vizuri, kwanza kabisa hakikisha unayo base. Base ambayo utakuja kuipaka all over your eyelid, kisha utakuja kui-sponge au unaweza kupaka kwa kutumia brush yako ya concealer, and then baada ya kupaka base yako vizuri, then your eyeshadow will come on top. Kwa hiyo kwanza kabisa ni hakikisha una base. Kitu cha pili, hakikisha una eyeshadows ambazo zita support ile base yako. Kwa nini nasema kwamba zita support? You know, sometimes unaweza ukawa una base nzuri lakini eyeshadow ikawa haishiki vizuri. Kwa hiyo you'll not get the results ambazo ulikuwa unazitegemea. Hautopata yale majibu ambayo wewe ulikuwa unayataka. And sometimes unaweza ukawa una eyeshadow nzuri lakini base yako ikawa haisupport eyeshadow yako, haisupport eyeshadow yako kukaa vizuri. Kwa hiyo hakikisha una base nzuri ambayo iko very supportive kwa eyeshadow yako kuweza kukaa vizuri. And then kitu kingine, hakikisha una eyeshadows ambazo zitakuwa ziko vizuri, na maanisha kwamba rangi zake zinakamata kwa uharaka. Kwa hiyo for me I have these two palettes. Nina hii eyeshadow, nina eyeshadow hii hapa, it is Fable Beauty. Alafu pia nina hii Romantic Bird. Kwa hiyo hizi ni eyeshadow zangu ambazo mara nyingi huwa napenda kuzitumia, and utaenda kuona wewe mwenyewe kwamba navyoenda kuzitumia hizi eyeshadow kujumlisha base ambayo nimeshaipaka tayari, nitaenda kupata rangi ambazo ninazitaka zikae mimi mwenyewe. Jamani, narudia tena, hakikisha una eyeshadows nzuri ambazo zinashika vizuri kabisa, and then hakikisha una base ambayo iko very supportive kwa ajili ya kuifanya eyeshadow yako iende ikakae sawa. Apart from having the base and eyeshadow, hakikisha pia una brushes nzuri, brushes ambazo zitaenda kukusaidia wewe kublend vizuri ya eyeshadow ili iweze kuonekana vile ambavyo wewe utakuwa unahitaji. You know what? The secret behind Eyeshadow yako kukaa vizuri ni kublend. Hakikisha una blend vizuri kabisa. Take your time, take your time. Doesn't matter to take 30 minutes or whatever, lakini hakikisha kwamba una blend vizuri. Na ili uweze kublend vizuri eyeshadow yako ili iweze kuwa vizuri, hakikisha una brushes nzuri ambazo zinaweza zikakufanyia blending ambayo itakuwa very amazing. So let us get started. Kwa kuwa kwamba tunaenda kuona jinsi gani ambavyo our base vipi ambavyo inaenda kuwa supportive kwenye eyeshadow yetu. So for today's look tutaenda kupaka a very colorful eyeshadow ili tuende tukaone kwamba je, ni kweli the base ambayo nimeitanguliza will it be supportive kwenye eyeshadow yetu ili iweze kupop na kuweza kukaa vizuri ili kuonekana. So let us get started. Hizi ni among two zile brushes ambazo mimi ninazo. So nina set ya blue eyeshadow, nina set ya blue brushes, tuna white, black, whatever. Lakini all of these ni brushes kwa ajili ya kufanyia blending ili eyeshadow yako iweze kwenda kukaa vile ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Okay. Kwa ndani eyeshadow yangu iko namna hii. You see? Hivyo ndivyo eyeshadow yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo tutaenda kupaka colorful eyeshadow ili tuende tukaone ile base ambayo tumeitanguliza, je, itaenda kutufanyia wonders. I hope nitaenda kutumia the purple eyeshadow, orange, purple, orange, black, something like that, ili tuende kuona namna gani ambavyo eyeshadow yetu itaenda kukaa. So by starting, nitaenda kuanza kupaka my black shade kwa ajili ya kutengeneza crease line. Nitaanza kwa kutumia hiki ki eyeshadow ki powder iliyoko hapa kwenye wanja wetu. Kwa hiyo nitachora eyeshadow yangu vizuri, mstari wangu. Guys, unaweza ukaona kwamba rangi ambayo nimeanza nayo it's a black in color, lakini unaweza ukaona jinsi gani ambavyo eyeshadow yetu, base yetu inatusaidia eyeshadow yetu kuweza kukaa vizuri na kuonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo nitafanya pia jicho lingine.
Well, kwa hapo we are done. Nitaenda kuchukua ka small brush kwa ajili ya kuanza kublend your crease line ili iweze kukaa vizuri zaidi. So you keep on blending as much as you can. As you keep on blending, utapata matokeo mazuri yale ambayo ulikuwa unategemea. Kwa hiyo Ukiwa mvivu ku blend hautopata matokeo mazuri, but ukiwa vizuri kwenye ku blend utapata yale matokeo mazuri sana ambayo wewe ulikuwa unategemea kuyapata.
The secret behind eyeshadow yako pia iweze kupangilika vizuri, eyeshadow yako iweze kukaa vizuri kabisa ni ku blend. So keep on blending, usichoke ku blend. So keep on blending mpaka pale ambapo you'll get the colors you wanted. Kwa hiyo keep on blending, keep on blending.
Well, ready kwa kublend hiyo black line. Kwa hiyo what follows ni transition color na itakuwa rangi yetu ya purple. So our transition color will be purple. So itaenda kukaa on top of that black line. So you keep on blending, keep on blending, keep on blending, keep on blending. Do not get tired of blending. Yani siri ya eyeshadow kukaa vizuri, I repeat again and I'll keep on repeating kwamba eyeshadow yako iweze kukaa vizuri ni kublend. So keep on blending and jaribu kupangilia tu rangi zako vizuri kabisa. I'm very sure kwamba utamaster vizuri namna gani ya kuchanganya rangi na namna gani ya kupangilia eyeshadow zako ili ziweze kuwa na muonekano mzuri. So the purple one will be my transition color number 1, and on top of purple color nitaenda kuweka transition color number 2, that will be our pink. So pink itaenda kukaa on top of purple color. Kwa hiyo the purple one will be our transition color number 1 and a pink will be transition color number 2.
I'm feeling high. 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 I'm feeling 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 high.
Back again to the Plows base. Na hii ni base kama nilivyowaambia, it's like a concealer, lakini ni muundo wa base ambayo ni maalum kwa ajili ya kuongeza, niseme kama kuongeza, I don't know, niseme kama vile kufanya eyeshadow yako iweze kukaa vizuri zaidi. So ni ile ile base ambayo nilikuwa nimeitumia mara ya kwanza kwa ajili ya kuwekea eyeshadow. Kwa hiyo it's the same base ambayo nitaenda kuitumia kwa ajili ya kwenda kukata ile half cut crease ili niweze kupaka rangi nyingine ambazo zitaenda kukaa kwenye ile space ambayo itaenda kutawaliwa na this kind of base. So I'll make sure crease line yangu inanyoka vizuri kabisa kwa kutumia this Plows base. Kwa hiyo nitakata, baada ya kukata nitasambaza my base kwenye area yote ambayo nahitaji iende ikakaliwe na eyeshadow. And as I told you kwamba tunaenda kutumia a very colorful, colorful shades. Kwa hiyo nitaenda kukata eyeshadow yetu vizuri kabisa, and baada ya hapo nitaenda kutumia almost three colors. I'll use purple one, then followed by pink, and nitaenda kumalizia na yellow. Kwa hiyo you'll see by yourself how this base inasaidia eyeshadow yako iweze kupop, eyeshadow yako iweze kuwaka vizuri kabisa.
Tayari base yangu imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa kuanza nitarudi kwenye rangi yangu ile ya purple. Kwa hiyo nitaanza na hii hapa purple, dark purple. Kwa hiyo itaenda kukaa huko hivi kwenye kona. Kwa hiyo nitachukua dark purple, kisha itaenda kukaa kwenye mwishoni kabisa huko. Baada ya hapo nitakuja kuchukua rangi nyingine ambayo itakuwa among these pinks ambazo zilizoko hapa. Kwa hiyo nitachukua rangi ya pinki kwa ajili ya kuja kuweka katikati. Kwa hiyo rangi yangu ya pinki itafuata hapo. Kwa hiyo all of this we are doing kwa ajili ya kukuonyesha namna gani ambavyo base inasaidia eyeshadow kukaa na kupop vizuri kabisa. Kwa hiyo nitachukua brush yangu hii hapa, rangi yangu ya pinki hii hapa. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaenda kupaka rangi kwenye hii space ambayo imebakia, tutakuwa tuna tap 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 tap, usije uka iblend hii rangi ambayo itaenda kukaa hapo kwenye concealer. Kwa hiyo tutaenda kuiweka namna hii ambavyo mimi ninaweka. Kwa hiyo just tap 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 tap, do not blend it. Kwa hiyo nitaiweka baada ya hapo nitakuja kuweka rangi ambayo itakuja kufuata kwenye macho kwa mbele kabisa, and that will be my yellow. Kwa hiyo nitaenda kupaka rangi ya yellow hapa.
As you can see, eyeshadow yetu imekaa vizuri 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 kabisa. You can see all of the colors. You can see the purple one, you can see the pink, you can see the yellow. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya base. Base kazi yake ni kufanya eyeshadow yako iweze kupop. Kama utakuwa unafanya au utakuwa unapaka eyeshadow ambazo zinang'aa, basi zitang'aa vizuri zaidi kwa sababu tu ya kutumia nini? Base. Kwa hiyo huu ndio mwonekano wa mwisho kabisa. You can see how the colors zimepop. Tayari nimeshafanya mwonekano wangu wote Mzima kabisa. Thank you so much guys for joining me and see you next time. Thank you so much for watching. Kama bado huja subscribe, please subscribe ili kuwa kwanza kupata notifications zote punde tu nitakapokuwa nimeupload new video, you'll be notified. Bye.